Kwanza wewe ni mtoro. Unatakiwa kila siku asubuhi na ripoti.
Mtoro wa nini bwana? Mimi simejikalia hapa najienjoyia maisha yangu, kulipoti ripoti nini?
Unaona maisha gani wewe mjinga wewe? Wewe chizi eh? Wewe ushakufa unasema una maisha gani wewe? Muda wote huko mazingira ya binadamu unatafuta nini? Au unataka wale kubaka wakubake tena wewe?
Ah, huo ndo Ufaransa utaka huo. Yaani nibakwe tena mimi nakauka, mimi nataka kubakwa, unasikia mimi nimependa huko kubakwa kwenyewe.
Kwa hiyo kumbe jeuri, si ndio?
So jeuri, mimi nachokinanili, nachokisema ni kwamba mimi sio kwamba nimependa kubakwa.
Kwa hiyo unaenda uende.
Mimi
Unaenda.
mama nini
Uza leo.
Hey, mama.
Ah, lakini ndio hivyo basi shaliwa hiyo.
penzi chuku chuku.
Mambo hata sio mengi wala nini. Au semaje?
Hivi waga linogagi na mkono mtupu. Huo waga ulambagwi. Haya, kumekucha, wazee wa vikao tena. Kila kukicha mnakaa vikao, si mnajadili nini kuna deki. Yaani hii nyumba hii ina matatizo.
Kariuki mwanangu. Sasa hivi huyu ameshakuwa mkeo.
Mke wewe mama nitakuti.
Haina jinsi mwanangu.
Da.
Unatakiwa huyo umtunze, umlee vizuri, sio umfanye ngoma kama alivyokuwa anamfanya kaka yako.
Kwani lazima mnazungumzie makosa yangu niliyofanya mimi zamani jamani?
Mama, mimi sifanya cha pombe bwana. Mimi nitamtunza huyo mwanamke bwana. Na nitamshona vizuri tu.
Da.
Unajua huyu ni mwanadamu, anakula, anashiba na anahisia pia, si ndio mkwe wangu?
Kuna target anataka afike huyu mama, nishaiona.
Ndio mama, yaani hapa nina hisia zimejaa tele.
Ah. Haya malaya kule naye analopoka tu.
Sasa kinachotakiwa umtimizie haki yake ya ndoa mwanangu.
Haki ya ndoa kamuoa mama yangu tena ukamuoa kwani mpaka mtimizie haki ya ndoa bi mkuu, mbona unaanza wanga na kupanda kichwani huo wanga mama?
Si unajua mkeo umeshakabidhiwa,
Mkewe gani? Mkewe gani?
umesharisishwa huyo mkeo, umenielewa?
Nitamtia kichwa huyu mimi hey.
Nendeni ndani wanangu, nendeni ndani.
Waende ndani wakafanya nini sasa? Yaani aende ndani akafanya. Wewe mama mtu mzima unaruhusu puzi. Wewe mama huo wanga huu. Hii, nyie, hii. Hawa wanafanya kwa hii, nyie. Hii. Mama unaona? Hii, mama atafanya kitu. Hii. Wewe, hii, hii nyie. Mama, wewe kama mke wako jamani. Mama, wacha kabisa. Wewe dogo wewe. Mke wangu nakuamini. Najua hujafanya chochote mke wangu. Mke wangu nakuamini mke wangu. Ah, huyu mtoto ana nguvu za kiume udadeki.
Shacho.
Kwa staili hata wivu simuonee. Yaani sekunde hizi hizi mbili kashamaliza tayari.
Nitafurahi, nitapata kijukuu kimefanana na wewe.
Kijukuu gani wewe ataenda kubeba mimba ya watu wengine huko ndo ataleta hapa kudadeki. Hii? Yaani kamaliza yaani ndo hizi dakika mbili.
Yaani mimi nimefurahi kweli. Sababu ya nini? Nisingepata mjukuu, maana yule mwanangu alikuwa cha pombe.
Cha pombe lakini nina nguvu za kiume jana ile alina nguvu za kiume kudadeki. Yaani hata wivu simuonee kwa staili hiyo. Hii? Yaani sekunde ndo kama yaani ndo kamaliza ni kamalizaje?
Ya Mungu.
Ni kweli mama unavyosema, yaani na alivyokuwa ananipiga hata mtoto angemtoa.
Yaani ni shenzi nini? Hey. Yaani udogo nimeamini ana nguvu za kiume kudadeki zake.
Yaani mtoto atakuwa mzuri.
Ndio hivyo mama.
Mtoto atakuwa mzuri wapi mama sekunde yaani usikatoka saa hivi yani hii?
Lazima awe mzuri mama.
Huyu mwanao kwani kawa kuku au yaani sekunde tu kashamaliza.
Ya Mungu.
Kwanza katakuwa keusi.
Cheusi cha nyoko kama mifala hii nayo. Alafu mama nishakuona wewe ukuta ulikuwa chula wewe zamani. Uwezekani ukamwambia mkweo eti nenda ndani nenda nenda huyu ana hisia ana hisia. Wewe unamwambiaje mkweo ana hisia? Wewe unazijuaje hisia za mkweo? Lione kwanza chawi kabisa ili halina akili.
Yaani safari hii nakupeleka kliniki wewe.
Nyoko ndo ulichotaka hicho. Lakini inaniuma.
Kwa hiyo unajifanya jeuri, si ndio eh?
Samahani kiongozi wangu, sirudi tena. Leo ndo mara mwisho, sirudi tena kuchelewa kiongozi wangu. Naomba msamaha.
Wewe mara ngapi nimekwambia wewe unawahi makaburini?
Leo tu ndo mara mwisho kiongozi wangu, samahani.
Wewe sikia kwanza. Anatuona au hatuoni? Sio tunafanya kazi bure hapa.
Kaja kajibanza pale, endelea kazi mkuu.
Kwa hiyo anatuona. Sasa sikiliza. Yaani shenzi mkuu ah!
Hii.
Kila siku njoo.
Huyu jamaa simpendi huyu. Hii. Hii ona eti.
Wewe mbona unashangaa shangaa?
We nani?
Ni maiti mwenzio.
Hii? Mimi nilikuwa namshangaa yule nani yule jamaa sijui ndo anamuta kilanja sijui ndo malaika watu tulokufa. Alikuwa anampiga amemtandika dogo bakola mwanangu yule jamaa jao yule mimi simpendi yule unajua yule.
Tatizo ni hilo la kutoroka toroka na kutofika makaburini kwa wakati. Hata mimi ni mtoro, ila we umezidi, yatakukuta.
Wewe kwa unanijua mimi?
We si maiti mwenzangu.
Ndio maiti mwenzako ndo nakuuliza unanijua mpaka unasema mimi mtoro.
Sisi huku wote kila anayekuja anajulikana. We si unaitwa Vevo?
Eh, ndo mimi mwenyewe pepo.
Basi karibu kwenye mji wetu. Maiti wote tunatakiwa tufike makaburini kwa wakati.
Ah, sasa
Leo tu ndo na mwisho kiongozi wangu, samahani.
Wewe sikia kwanza. Anatuona au hatuoni? Sio tunafanya kazi bure hapa.
Kaja kajibanza pale, endelea kazi mkuu.
Kwa hiyo anatuona. Sasa sikiliza. Yaani shenzi mkuu Kila siku.
hii
Njoo.
huyu jamaa simpendi huyu. Hii all night.
Wewe mbona unashangaa shangaa?
We nani?
Ni maiti mwenzio.
Hii? Mimi nilikuwa namshangaa yule nani yule jamaa, sijui ndo anamuita Kilanja, sijui ndo malaika watu tulokufa. Alikuwa anampiga amemtandika dogo bakola mwanangu yule jamaa jao yule, mimi simpendi yule, unajua yule.
Tatizo ni hilo la kutoroka toroka na kutofika makaburini kwa wakati. Hata mimi ni mtoro, ila we umezidi, yatakukuta.
Wewe kwa unanijua mimi?
We si maiti mwenzangu.
Ndio maiti mwenzako ndo nakuuliza unanijua mpaka unasema mimi mtoro.
Sisi huku wote kila anayekuja anajulikana. We si unaitwa Vevo?
Eh, ndo mimi mwenyewe pepo.
Basi karibu kwenye mji wetu. Maiti wote tunatakiwa tufike makaburini kwa wakati.
Sasa mimi na vitu vyangu duniani huko wenyewe bado na enjoy enjoy, ndio maana sipendi kuhudhuria huko makaburini. Huko inajionea raha tu, nikienda nakula vitu vya watu, machipsi, nikikuta maandazi kwenye madeli mimi nakula, sina shida.